Straight away tunakwenda mpaka katika bunge la maisha. Nimekwambia kwamba leo tutakuwa na David Osiany, a 34 years old David Osiany, yeye ndio CAS Ministry of Industrialization, Trade and Enterprise Development kwa mpigo tena zaidi hapa nchini Kenya, na yuko na sisi katika studio. Osiany, vipi mtu wangu?
Salama mtu wangu, jambo?
Niaje? Eh?
Niko poa bro, uko sawa?
Niko fiti bro. Karibu sana.
Nashukuru kuja Radio Maisha, imekuwa muda tangu nije huku, lakini ninashukuru sana, asante, nimekaribia.
Okay. Karibu sana. Ilikuwa ni mzuri. Okay.
Naam.
Shughuli zako za hapa na pale?
Kung'ang'ana kuhakikisha kwamba tuko na uzalishaji wa viwanda nchini, kuhakikisha tunajaribu kuwasisimua Wakenya waingie katika biashara, kujaribu kuwainua maisha vijana, kwa sababu unajua sisi walioteuliwa na rais kama vijana tuko na jukumu la kuhakikisha kwamba vijana pia wamehisi ni kana kwamba wako serikalini, lakini sio hiyo tu, hisia bila chochote mfukoni haina sababu.
Okay. Okay.
Kwa hivyo sasa tumekuwa na mikakati hapa na pale za kuhakikisha kwamba vijana nao wanajihisi kuwa hii serikali imewatumikia, imewafanyia kazi, imewasaidia, imewainua.
Hapo ni swala tutalizungumzia kwa ukubwa tena zaidi, kuona je, ni ukweli wanahisi vile unavyosema ama ni namna gani.
Aha, ndio.
Lakini kwa hivi sasa ni kitu ambacho kinanikera na nadhani nisaidie tu kutoa ile kero yangu.
Aha,
A 34 years old David Osiany kwa hivi sasa ni assistant minister katika wizara ambayo inaangaliwa sana hapa nchini Kenya, industrialization, vile vile pia enterprise development na kadhalika na kadhalika.
niambie. Naam, naam, naam.
Hivi Osiany ilikuwa namna gani mpaka rais akaona kwamba wacha nimteue kijana? Ni bahati, ni masomo, ni bidii ama ni nini Osiany?
Unajua ni zote hizo, lakini kubwa zaidi ni Mungu.
Okay.
Unajua siwezi kujifanya kuwa msomi kushinda wasomi wengine.
Ndio.
Kuna wale rika zangu ambao wamehitimu kabisa, wako na masomo. Kama ni masomo, kuna wale walio na masomo.
Ndio.
Kama ni bidii, najua vijana wenzangu wana bidii. Haya mambo yote, lakini wacha niseme kwamba ni vizuri kuwa mwaminifu, kuwa na bidii, kuwa mzalendo, kufanya kazi, kujituma haswa, kwa sababu unajua kila wakati, na mimi huambia vijana wenzangu, wakati wowote unapofanya kitu chochote, kuna mtu anakuangalia, anasema huyu Mwashumbe ana talanta, lakini juu ya talanta amefanya bidii, lakini juu ya bidii yeye ni mwaminifu.
Kujituma. Okay.
Na mwishowe hao watu wote watakuangalia siku moja, siku moja, majaliwa, watakuja wakwambie, wewe tumekutazama miaka 10, sasa sisi tumekukujia ili nawe utusaidie kuhakikisha kwamba maono yetu yametimia.
Okay.
Ndio hivyo basi sasa Rais Uhuru Kenyatta alivyofanya. Unajua sisi katika handshake tulishukuru kwa sababu bila handshake mimi singekuwepo.
Okay.
Wakati ambapo sasa walikaa na baba, baba akasema niko na kijana, kijana ninayemfahamu, kijana mzoefu, kijana wa kuaminika, kijana wa kujituma.
Okay. Okay. Okay.
Basi sasa Mungu akasikia wito huu, akasikia maombi, lakini tuko hapa sasa.
Okay. Asante sana.
Naam, ndio,
Ukiamka asubuhi, wewe kama naibu waziri katika wizara hii ambayo ni kubwa ambayo tunaiangazia sana hapa nchini Kenya, Wizara ya Industrialization, Trade, Enterprise and Development.
naam. Yes.
Hivi majukumu yako ni gani pale katika ile wizara? What's your work?
Sasa majukumu yangu ni kwanza, mimi ni naibu wa waziri.
Ndio.
Inamaanisha wakati wowote waziri hayupo, ni mimi nashikilia wizara.
Wewe ndio kusema.
Lakini hata wakati ambapo yupo, kwa sababu wizara ni ya Big Four agenda. Unajua katika Big Four agenda tuko na manufacturing, tuko na healthcare, yani afya, tuko na affordable housing, kuhakikisha kwamba tumejenga nyumba nchini ambazo ni za bei nafuu. Alafu mwisho tuko na food security, kuhakikisha tuko na chakula cha kutosha, tusije tukawa na janga kama tunavyo hivi sasa ya njaa.
Okay.
Sasa wakati mwingine waziri, kwa sababu hawezi kuwa kila pahali, ananiambia sasa, David, wewe utashikilia upande huu wakati mimi nimekimbia upande huu mwingine.
Okay.
Na sote tunaangazia maneno ya viwanda na biashara nchini. Hilo ndio kazi yangu. Kwa sababu Tuseme sasa kama leo asubuhi nishaamka, nimekuwa na mkutano saa 1. Mkutano wa kiofisi. Mimi huenda kule ofisini, lakini mimi sipendi kutulia ofisini kwa sababu mimi sikuteuliwa ama kupewa jukumu la kukaa ofisini. Nilipewa jukumu la kwenda kule nje kuongea na wanabiashara, kuongea na wanaviwanda, kuwauliza ni shida ziko wapi. Kwa sababu tunapotengeneza sera, hatuwezi tengeneza sera bila kuelewa shida ya wale watakaoathiriwa na hizo sera zetu.
Okay. Okay.
Kwa hivyo wakati mwingi utanipata nimekwenda katika soko hili, ninaongea na watu kule, ninafika bila hata kujulikana, ninavaa overall, naenda kuongea na watu wangu. Ofisi yangu ukija utapata wale, kuna watu wa boda boda, tunakaa chini tunasema, je, boda boda inawaletea manufaa ama sivyo?
Haiwalete.
Na ni vipi mnaweza kujiinua kutoka hapa? Ukiwa na bodaboda moja uwe na 10.
Okay.
Kesho uwe na 20.
Ndio.
Muwe na cooperative ambayo sasa inaweza saidiwa na serikali ama watu wengine, ili mjiinue nyinyi nyote kama wanabodaboda ama kikundi hicho cha wanabodaboda. Kwa hivyo kazi yangu, majukumu ni mengi.
Okay.
Naam.
Osiany, kwa hivi sasa Mkenya akikusikia ukiongea, umetaja sana kuhusiana na viwanda, viwanda, viwanda.
Naam.
Nadhani kuna Mkenya kwa hivi sasa anajiuliza, hivi ni serikali inajenga viwanda ama ni serikali inashughulikia vile viwanda vilivyo, ama ni viwanda gani unaozungumzia kwa hivi sasa, Osiany?
Viwanda ni kwa mimi katika wizara wetu, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tumewasaidia wale watu ambao wanataka kuanza ama kuendeleza viwanda vyao.
Ndio.
Sasa sababu kuna viwanda mbalimbali.
Ndio.
Ukiongea kwa mfano kuhusu kiwanda kama Mumias Samasoni.
Okay.
Hivyo ni viwanda ambavyo viko katika Ministry ya Agriculture, Wizara wa Kilimo.
Ndio.
Sasa siwezi kuyaongelea, lakini kuna vile wizara wetu huwa tunaongea na wizara huo wa kilimo na kunong'onezana kusema, jameni, japo sio kazi yetu haswa, hivi ndivyo mnaweza kusaidika ili kuhakikisha mmeanzisha viwanda hivyo ama kuviendeleza vizuri.
Okay.
Lakini sisi we are facilitators. Kuhakikisha kwamba leo ikiwa wewe ni Kiplimo na unataka kuanzisha kiwanda chako kidogo, inaitwa cottage industry.
Okay.
Wale watu wanasema ni jua kali, lakini tunaziita cottage industry. Unaweza anzisha kiwanda chako kidogo cha kuhakikisha kama uko na njugu kwa mfano.
Okay.
Unakaanga na kuweka katika pakiti na kupeleka supermarket. Value addition.
Ndio.
Sisi tutakusaidia, tutakwambia wewe tumeona uko na ujuzi na uko na hamu ya kuanzisha biashara.
Okay.
Nenda katika kile kampuni yetu inaitwa KIRDI, Kenya Industrial Research Development Institute, ambapo tuko na watu watakusaidia, wajuzi, wataalam wa kuhakikisha wanaweza kukusaidia kuchukua hiki unachokitaka. Kama ni maziwa unataka kutengeneza yogurt, watakusaidia ni vipi unavyoweza kuchukua maziwa utengeneze butter ama yogurt.
Okay.
Inaitwa value addition.
Okay.
Ukiwa na value addition, pesa mfukoni itajaa. Lakini shida ambayo nimeona ni kwamba watu wengi hawajui, hawafahamu kwamba kuna nafasi hizi ambazo ziko kwa wale wa Kenya ambao wanataka kujiinua. Sasa tutapata ikifika jioni, kila mtu anasema bei ya jioni, bei ya jioni, bei ya jioni, bei ya jioni, yamaanisha kwamba ukiwa na nyanya ama kitunguu, tuseme uko na nyanya, imefika jioni, inaenda kuharibika, inakulazimisha wewe uende uziuze, uuze hizo nyanya na useme chukua haraka haraka, mimi nataka kuchukua pesa naenda nyumbani.
Okay. Haraka haraka. Ndio.
Ile hali ukifanya value addition, kuongezea ladha, kuifanya kutoka kwa nyanya ikuwe tomato sauce ama tomato paste, kwanza utakuwa na pesa mfukoni, pili hautashtuliwa hapa na tufunge tuende nyumbani.
Okay.
Kwa hivyo kama wizara tunajaribu kuhakikisha kwamba value addition.
Value add. Maanake kwa hivi sasa Osiany, unajua Mkenya ambaye anakusikiliza anajua kwamba maybe ukisikia wizara ya viwanda, wizara ya viwanda ni kuhakikisha kwamba imekuja na viwanda, vijana waajiriwe kazi.
Naam. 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 Pasipo na viwanda hakuna kazi.
Okay.
Kwanza.
Ndio.
Ndio maana hatutaki sisi kama serikali ama wizara Kazi yetu sio kujenga viwanda. Kazi yetu ni ya kuhakikisha kwamba wale wanataka kuja nchini kujenga viwanda wamesaidiwa kujenga viwanda. Ukienda kama mahali inaitwa Emali, utapata mtu amejenga kiwanda kikubwa cha simiti. Sisi tunahakikisha kwamba kiwanda hicho kimejengwa na kikakamilika na wamesaidika. Ukienda mahali pengine unaweza pata hata kuna wale ambao hao wenyewe wako na viwanda vya sukari binafsi. Uende Busia Sugar, utapata hicho ni kiwanda cha mtu mmoja.
Okay.
Hakiko chini ya Wizara wa Kilimo, ni kiwanda cha mtu binafsi. Hawa watu binafsi, na unajua hao ndio wako na viwanda kubwa zaidi, kama wanatengeneza Crown Paint ama ni maji ama ni juice.
Okay.
Ukienda ama Del Monte, hicho ni kiwanda ambacho kimeanzishwa na mtu binafsi.
Okay.
Sasa sisi kama wizara, kazi yetu ni kuhakikisha tumewaita wawekezaji, investors, waje nchini, wajenge viwanda kila pahali, tuwasaidie kuimarisha viwanda hivyo, na kufanya hivyo basi tutakuwa tumepatiana nafasi za ajira nyingi sana.
Okay. Ndio. Okay. Kwa hivyo ukizungumzia kuhusiana kwamba nyinyi ni wale wa kuvutia investors wakuja nchini wajenge viwanda, so wakijenga viwanda ndio vijana wetu waweze kupata ajira hapa nchini Kenya.
Naam. Naam. Kabisa.
Maanake shida nyingi ya vijana hapa nchini Kenya ni ajira. Tuambie maybe tangu ukalie hicho kiti cha naibu waziri katika viwanda, so far unaweza kusema maybe by the way we are proud to say the government viwanda kama 10 vimekuja na ajira kama elfu kadhaa vijana wamepata kazi so far.
Kabisa. Sasa kwanza, unajua tumekuwa na janga la corona. Kwa wakati huu na muda huu tumekuwa na changamoto sana, kwani hata viwanda vilivyo nchini viliondoa watu kazini.
Ndio. Okay.
Walisema jameni, biashara haijakuwa vizuri, tupunguze ama turudishe nambari ya wafanyikazi irudi namna hii.
Ndio.
Lakini ujue kwamba Rais Uhuru Kenyatta wakati tuligongwa na janga la corona alitafuta mbinu na jinsi ya kuhakikisha kwamba viwanda hivi vimesaidika. Tax tulirudisha chini VAT kutoka 16% hadi 14%. Asilimia 14. Hiyo asilimia 2 watu wanaweza dhani ni mchezo, ni kikubwa mno. Tuliposema kwamba pay as you earn, ile inaondolewa kwenye mshahara, kila mtu ambaye analipwa 24,000 kwenda chini hatatozwa. Hiyo ni faida kubwa sana, japo sasa iliregeshwa kwa sababu lazima pia tuwe na tax na tutafute hela ili kwamba shule ziendelee kujengwa.
Okay.
Kumbuka tuko na free primary education. Lakini tangu tufike kule tumekuwa na viwanda especially hapa katika export processing zone kupita hata 40 kwa hizi miezi 6 zimepita, na 40 wakiajiri watu 2,000 kila mtu, hiyo ni ajira kubwa, yafikia karibu 100,000 wameajiriwa.
Okay.
Lakini unajua hao ni wale tunawajua.
Okay.
Kuna wale ambao wanaenda katika kaunti wanaanzisha viwanda vyao kwa njia yao ndogo. Mwanabiashara utapata ako kule Lamu ameanzisha biashara yake na kiwanda kidogo cha kutengeneza samaki. Mwingine yuko kule Turkana ameanzisha kiwanda chake kidogo cha kutengeneza maji. Kwa hivyo japo hatuwezi kuwa na nambari na takwimu hizo, ninajua kwa kusema kweli katika export processing, I mean, export Processing Zones Authority tumekuwa na kampuni kupita 40 kwa miezi 6 iliyopita.
Okay. Miezi 6 ambayo imepita.
Naam.
Kwa hivi sasa, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa hivi sasa kuna Mkenya anakusikiliza alafu anasema okay, Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba tax ilipunguzwa, mambo fulani yakafanyika na kadhalika na kadhalika, lakini bado ukiingia pale mitaani, Mheshimiwa David Osiany, utasikia bado vijana wanalalamika, oh, hii serikali hakuna kazi inatupatia bwana, sisi tunaumia mitaani na kadhalika na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
Do you think kwamba maybe some of the nini, tunaita namna gani, some of the ideas ambazo maybe government wanakuja navyo havitarget vile vitu ambavyo kijana anataka kule mtaani?
Yeah. Serikali
Mbona unafikiria kwamba daily wana complain vijana, hatuna kazi, hatuna pesa na kadhalika na kadhalika?
ni kweli, na unajua changamoto hilo sio changamoto tu katika nchini Kenya, ni changamoto duniani nzima.
Okay.
Haswa baada ya corona maisha imekuwa ngumu. Mimi ninajua, sitajifanya kwamba sijui, ninaelewa kwamba maisha imekuwa ngumu, lakini vile vile tumekuwa na changamoto gani? Tumekuwa na changamoto ya mawasiliano, kwamba kuna Haya mambo mengine yote, kwa mfano ninaposema kuhusu KIRDI, Kenya Industrial Research Development Institute, unaweza pata mtu yuko Bungoma hajui kuna KIRDI kule Bungoma.
Ndio.
Ili yeye anapochukua kitu chake, hata ikuwe ni nini, hata ikuwe korosho, anataka kukipackage ama aanze kutengeneza juice. Juzi nimekuwa kule KIRDI Kisumu, unapata msichana anatengeneza perfume. Anaenda amesaidiwa, anakusanya flowers hapa pale, anaambiwa hivi ndivyo unavyofanya, anasaidiwa na wataalam kule katika KIRDI.
Okay.
Na unajua huko unapokwenda ni pesa kidogo, lakini usaidizi unaopata ni mkubwa.
Okay.
Uje katika Kenya Industrial Estates, watu hawajui kwamba unapokuwa unataka kuwa mwana kiwanda ama unataka kuanzisha kiwanda ama utengenezaji, unaweza kwenda katika Kenya Industrial Estates. Kenya Industrial Estates wametapakaa nchini nzima. Wanachokupa kwanza ni shed. Unaweza ingia mahali watakupatia stima iko, maji iko, kuliko kwenda kujijengea kiwanda chako. Alafu watakusaidia na hela.
Kenya?
Kenya Industrial Estates.
Hebu ielezee tuelewe vizuri kabla. Ni nini hicho haswa unazungumzia Kenya Industrial Estate?
Sasa Kenya Industrial, haya ninayoyazungumzia ni kampuni chini ya idara yangu ama wizara wa viwanda, biashara na uendelezaji wa mauzo.
Ndio. Ndio.
Kenya Industrial Estates ni mojawapo ambacho inajua kusaidia wale ambao wanataka kuanzisha ama tayari wanaendelea na kazi zao katika sekta ya viwanda.
Okay.
Kenya Industrial Estates inaweza kukupatia loan kutoka milioni 5 hadi milioni 20.
Okay.
Watu hawajui. Sasa unaweza pata kuna mtu ako na ka factory kake kadogo. Juzi nilipokwenda mahali nchini nilipata kuna mtu ako na kiwanda kizuri mno, lakini jirani yake ni Kenya Industrial Estates. Nilipofika pale anasema serikali saidia, namwambia je, umewahi vuka barabara kwenda Kenya Industrial Estates kutafuta usaidizi?
Hivi makosa ni ya nani lakini Osiany watu wajui?
Hakujua. Hapana, makosa ni ya serikali, makosa ni ya watu wenyewe.
Okay, twende katika makosa ya serikali.
Lazima wawe na hamu ya kutafuta information.
Information.
Unajua leo hii umenipa fursa ili nije hapa nisemezane na wasikilizaji, lakini huwezi nipa fursa leo, kesho. Nikitaka hizo fursa lazima nilipe. Kweli Rongo?
Ukweli? Ndio.
Bas, sasa serikali italipa kila siku ili tuje redio ama itajenga hospitali na ijenge barabara, lazima tutafute balance.
Okay.
Sasa inakuwa changamoto kwa sababu serikali haitaweza kuchukua hela zote ziende katika mawasiliano na matangazo, ili hali kuna mahitaji mengine pia yaliyo muhimu.
Matangazo.
Sasa unapoenda katika Kenya Industrial Estates, usaidizi ndio huo. Tuko na KEBS, Kenya Bureau of Standards, ambao juzi nimeita CEO aje ofisini mwangu kwa sababu kila Tuesday nimeanzisha kitu inaitwa Biashara Tuesdays.
Okay.
Kutoka saa 4:30 hadi saa 6 mitandaoni. Ukikuja Facebook kwangu, ukienda Twitter, tunatumia hashtag Biashara Tuesday ili kujaribu kuwafunza watu ni nini wanahitaji kujua. Ni nini wanahitaji kujua.
Okay.
KEBS itawapatia standards. Huwezi uza kitu chochote, hata uanze kutengeneza juice.
Okay.
Huwezi kuuza kitu chochote nchini Kenya kinachotoka kwa kiwanda bila kupewa idhini na KEBS.
Idhini na KEBS. Okay.
Ukienda kule Kirinyaga kuna kijana alianza kutengeneza hii cable za charger za simu.
Yeah. I remember that story.
Kijana ambaye ameangalia akasema hapa tunaweza pata kitu. Na imekuwa kubwa, anaajiri vijana karibu 50 pale.
Okay.
Alright? Sasa iko KEBS. KEBS kama unaanzisha biashara yako ndogo kwa shilingi 5,800 utaweza kupewa standards tatu. Inamaanisha unaweza sema nauza juice, nauza njugu, nauza korosho, vitu vitatu.
Okay.
Lakini kama uko na kitu kimoja, bei ni ile ile. Sasa ni kujaribu pia kuwasukuma vijana waingie katika uwekezaji, waingie katika utengenezaji.
Investment. Kitu chingine pia.
Tuende katika Kenya Export Promotion and Branding Agency. Kila wakati tunasema tuko na hili ama lile, lakini hatujui soko katika zile nchi geni ni wapi. Kenya Export Promotion kazi yao ni kukuambia South Korea, kama juzi South Korea wamesema wanataka ndizi ambazo hazijaiva.
Okay.
Watu kule Kisii wako na ndizi ekari nyingi, lakini kama hawajui ama kwa sababu tunapoweka mitandaoni na gazetini, lakini watu bado hawatambui, sasa itakuwa namna gani? Ndio maana tunataka tukue, tufanye kazi pamoja na county.
Kitu. Okay.
Kumbuka vitu kama agriculture ni devolved functions.
Maybe kile kitu mheshimiwa, kwa hivi sasa ni ukweli.
Naam.
Maybe South Korea walisema kwamba wanataka ndizi, lakini South Korea wakisema kwamba wanataka ndizi wako na masharti yao.
Naam. Ndio.
Maybe wanataka ndizi zimenywe kwanza, zikaushwe, zikuwe packed na kadhalika na kadhalika.
Naam. Naam.
Maybe hiyo ndio changamoto maybe wa Kenya maybe wanaipata kwa upande wao mnaosaidia namna gani?
Kabisa. Hapana. Kama kuna changamoto, basi tuko na kama Kenya Export Promotion and Branding Agency, KEPROBA.
Ndio. Ndio.
Hapo nyuma ilikuwa inaitwa Brand Kenya na Export Promotion Council, ziliunganishwa.
Okay.
Lakini wako na jukumu la kuhakikisha wamekueleza vyema jinsi utakavyofanya kuhakikisha kwamba chochote unataka kuexport imefikia kiwango cha kukuwa accepted, cha kukubalika.
Okay.
Na wanapokuelezea hivyo, wanakuelekeza vile vile kwa wale ambayo wanafanya hiyo kazi serikalini. Sasa iwe ni KIRDI watakusaidia, watakuelekeza kule.
Okay.
Sasa nataka vile vile, na mimi ninachokiomba sana, tuwe na hamu. Mimi nimeamua kwamba nitajitoa kuhakikisha nimefunza watu wetu, vijana niwaeleze. Siwezi fikia vijana wote. Leo hivi kuna mamilioni wananisikiza, lakini kuna wale ambao hawatosikia kwa sababu wako kazini ama kwingine. Lakini kila wakati ninapopata fursa, kazi yangu ni kuwaeleza, kwa sababu nilitambua, nilikuja nikapata kwamba mambo mengi, lakini watu hawajui, hawana information.
Hawana information. Ndio.
Ndivyo basi sasa mimi nikaamua, mimi nitajituma, niende niwaambie vijana opportunities ziko hapa. Tuko na vitu vinaitwa special economic zones. Wale wanabiashara wanajua kuna tatu za serikali, Dongo Kundu, sasa hapa tuko na Naivasha, moja inakuja kule Miwani. Wajue kwamba tunapoanzisha vitu kama special economic zones kama Naivasha, kila mtu ambaye ataanzisha biashara katika special economic zone atakuwa analipa stima. Unajua inalipwa karibu 18 cents per kilowatt hour. Kule utakuwa unalipa 5 cents per kilowatt hour, manake iko karibu na KenGen Olkaria.
Ndio.
Lakini kama haujui wewe utaenda unaanzisha biashara ama kiwanda nje.
Okay.
Lakini haswa wacha niongee na wale wachuuzi, wale katika ngazi za chini kabisa za biashara.
Okay.
Tuko na Micro and Small Enterprise Authority, inaitwa MISEA. Hao ndio wanasimamia soko na kujenga sheds za wanabiashara, wale wachuuzi. Tunajenga sheds, ukianza unataka kuanzisha bakery kwa mfano, unaenda pale unapata tumejenga shed, tumeshaleta stima, tumeleta maji, kazi yako ni kwenda na kuanzisha kazi zako kwa bei nafuu.
Hebu tuambie example hizi sheds ziko wapi? Ziko wapi hizi shed? Kwa mfano tuambie hizi sheds tumejenga, ukienda Mukuru kwa utapata, ukienda pale fulani utazipata. Ziko kama wapi hizi sheds tunazungumzia mheshimiwa?
70% za constituencies wako na vitu vinaitwa Constituency Industrial Development Centers, CIDCs.
Okay.
Hizo ni sheds zilizojengwa na wizara wetu na Micro Small Enterprise Authority zote.
Okay. 43 minutes zimekatika tangu ifike mida saa 2 kamili. Anaitwa David Osiany anasema kwamba shida yetu ya sisi wa Kenya hatutafuti hii information.
Naam. Naam.
The information is there. Na kama unataka usaidizi unaweza kupata na inakuwa ni jambo la kupendeza tena zaidi. Okay, maybe tunaweza kusema wa Kenya hatutafuti information. Kitu chengine, kuna pia hii idea ambayo ilikuwa imetokezea, idea kwamba buy Kenya.
No, naam.
Ushaona? Yani vitu ambavyo vinatengenezwa hapa nchini Kenya vipatiwe kipaumbele.
Naam. Yes.
Mpaka to an extent tukaona rais ya kwamba alikwenda kufungua ile kampuni ya kutengeneza nguo upande wa Eldoret pale vile, ya kwamba yeye Rivatex pale, ya kwamba anavaa ile mashati ya kutengenezwa Rivatex.
Rivatex. Naam. Ni kweli.
Lakini changamoto ya Kenya ni kwamba pia kuna baadhi ya sheria ambazo pia zina limit. Kwa sababu gani? Maana bado tunapata vitu fulani vinaletwa kutoka nje, kutoka katika nchi zinginezo.
Naam.
Ushaona? So inakuwa ni changamoto, unakuta kwamba vile vitu vimeletwa kutoka nje na vitu ambavyo vimetengenezwa hapa nchini Kenya they compete. Hili swala mnalishughulikia namna gani?
Unajua vitu vinavyotengenezwa nchini
Ndio.
havitoshi, haviwezi kutoshea watu wa Kenya wote.
Okay.
Sisi ni nchi yenye population ya 50 million.
Okay.
Na ushanisikia?
Nakupata.
Sasa kuna hata sukari nchini Kenya, watu wanalia, lakini unapofanya hesabu, hesabu zinaonyesha kwamba sukari tunayoitengeneza nchini haitoshi haiwezi kuwatoshea Wakenya wote.
Okay.
Tunatengeneza leather product. Sasa kama kule Kirdi Kisumu tumenunua mashini kubwa ya kuhakikisha kama wewe unafanya kazi ya ngozi, unaweza toa ngozi ya ng'ombe, ni tannery mzima. Ukae ufanye dai, ukatekate, utengeze vipi, utengeze kiatu, lakini mashini hizo hazifanyi kazi kwa sababu hakuna watu wa kwenda kule kuvifanyia kazi. Sasa naelewa kuna changamoto, kuna vitu ambavyo tunavitengeneza nchini ni sawa, lakini je, vinatosha? Ndio maana tunaleta vitu kutoka nje. Sawia tu vile Tanzania wako na viwanda vyao, lakini kwa sababu havitoshi wananunua kutoka kwetu vitu vingine.
Okay.
Hapa nchini Kenya hata mayai tunayo nchini hayawezi kutosha. Sasa tutatoa wapi? Itabidi tukimbilie nchi jirani, Uganda ama wapi? Hata mahindi tu.
Ukisema hivyo Mkenya atakwambia namna gani mheshimiwa?
Naam.
Ya kwamba sisi kama wakulima wa mayai, nikitumia example ya mayai, tunakuza mayai hapa nchini Kenya.
Naam. Naam.
Lakini the budget that you use kuhakikisha kwamba tuko na mayai na ile price tunauza na price ile ambayo mayai yanatoka Uganda, hapo ndo kidogo kunakuwa na utofauti.
Sasa
Utakuta mayai yanatoka maybe kutoka Uganda, yakija hapa nchini Kenya bei inakuwa ni chini kulingana na ile bei yetu hapa nchini Kenya.
naam. No, ninaelewa na tumekuwa tukisemezana na Wizara wa Kilimo ili kwamba tuhakikishe kwamba inputs katika kilimo bei zao zimerudi chini.
Ndio.
Sisi kama sekta inayosimamia viwanda na biashara tunaongea na hao watu. Sasa hata ikiwe ni Yara ambayo inatengeneza fertilizer, tunawaomba jameni, unapotengeneza fertilizer ukumbuke kwamba mfanyibiashara ama mkulima hatafanya tu kazi ya kuwanunulia na kununua hizi inputs bila kupata faida.
Okay. Okay.
Sasa changamoto hilo limekuwa na mimi unajua siwezi kukana kama kuna changamoto, kuna changamoto.
The prices. Ndio.
Prices of inputs kidogo imekuwa challenge, lakini hata hivyo, hata wale ambao wanapata inputs kwa bei nzuri bado wanataka kupiga bei ya juu. Sasa ndio maana nataka tuwe vile vile waaminifu katika biashara, tusiwanyanyase wale ambao wanatununulia.
Okay.
Kama uko na profit ya 200%, ukirudisha bei ukuwe na profit ya 150%, hautakufa, hautakufa. Sasa tuwe waaminifu katika biashara zetu pia. Utapata wakulima pia watasema, oh, bei ya inputs ni mingi, lakini ukiketi naye chini umuulize ulitumia pesa ngapi kununua fertilizer, ulitumia pesa ngapi kupalilia, ulitumia pesa ngapi kufanya hii, na umepata bags ngapi za mahindi na ni pesa ngapi utapata, amepata profit ya 400%. Tusiwe walafi.
Okay. Production cost pale vile.
Naam.
Mheshimiwa, wewe ni mtu ambaye umetembea katika nchi mbalimbali hapa hivi, maybe kueneza kuku market Kenya na kadhalika na kadhalika.
Naam.
Tell me something, ni nchi gani ambayo ushaenda kwa hivi sasa na ukapenda zile sera ambazo zimewekwa kushughulikia vijana katika hiyo nchi? Nchi kama gani hivi?
Kenya.
Nchi kama Kenya.
Unajua nimetembelea nchi karibu 35 tangu kuzaliwa.
Ehe. Ehe.
Nimesomea kule Uingereza baada ya kuhitimu hapa nchini ambapo nilikuwa hata rais wa wanafunzi University of Nairobi.
Ndio. Okay.
Nilipata fursa scholarship, nikaenda Uingereza, nikaangalia jinsi mambo yanavyoendelea kule. Nimetembea Europa, Marekani, wapi, Afrika, Asia. Lakini ninacho wasihi tu vijana wenza, tujitume.
Ukisema tujitume, kumaanisha vijana wetu hapa nchini Kenya ni wavivu, hawajitumi ama ni vipi?
Vijana wetu wanafanya kazi sana.
Okay.
Vijana wetu wanafanya kazi, wako na bidii na ni waadilifu, wamechangamka. Lakini tujitume.
Tujitume.
Tujitume, Mwashumbe.
Je, unafikiria kwamba vijana hapa nchini Kenya maybe umesema wanajituma, ni waadilifu. Je, unafikiria kwamba maybe vijana hapa nchini Kenya maybe wanajituma katika vile vitu ambavyo havitawasaidia kimaishani? Do you think kwamba they spend a lot of time doing things vile ambavyo maybe they don't make sense in life, ama haviwasaidii sana katika maisha, ama havitawaletea kipato na kadhalika na kadhalika, ama ni vipi mheshimiwa?
Sasa kwanza wacha nikuulize, ni vijana wangapi wanaweza hata kukuambia hivi sasa, ukiwapata barabarani uwaulize kaunti yako imepewa budget ya pesa ngapi?
Okay.
Pesa ngapi inaenda katika sekta ya afya?
Yeah.
Pesa ngapi inaenda katika sekta ya kilimo? Kwa sababu hizo ni devolved functions.
Okay.
Pesa ngapi imetengwa ili kuhakikisha barabara zimejengwa? Barabara hii imejengwa ni sawa, lakini kwa hela ngapi? Tujitume, tujitume, kwa sababu when we hold leaders accountable, tunapomwambia gavana, gavana tafadhali, sisi tumeona pesa zimelipwa namna hii, lakini mnasema kwamba mmejenga dispensary kwa milioni 7, ile hali sisi tunaoishi hapa tunajua kwamba hiyo dispensary unasema umejenga kwa milioni 7, mimi kama ningeijenga kama yangu binafsi ingekuwa milioni 1.5.
Milioni 1.5.
Alafu sasa tunapigia gavana makofi kwa sababu ametupatia pesa kidogo, kisha tunasema hapana, ni kwa sababu ya njaa. Basi hatujipendi, lazima tuwe wazalendo, tujitume.
Okay.
Unapokuja tafuta, japo serikali pia najua nitachukua blame kwa upande wetu, kwa sababu kweli kumekuwa na changamoto ya mawasiliano kuhakikisha information yote iko huko nje, lakini nime explain ni kwa nini tuko na changamoto hilo, kwa sababu vyombo vya habari vingi ni vya binafsi, vingi vikubwa kama hivi, kama hii hapa Radio Maisha, ili kwamba wakati wowote tunapokuja hapa lazima tulipe, na sio pesa kidogo kulipa kuhakikisha tumeeneza ujumbe huu. Lakini mimi nawashukuru, leo sijalipa, mmeniita na nimechukua fursa hii ili kufunza vijana na wafanyabiashara wenzangu. Na wakati kama huu ni vizuri kweli, tumechukua fursa, tushaongea. Baada ya hii nimeongea kuhusu Kenya Export Promotion and Branding Agency, ambao ndio wanasema Make it Kenya ama Buy Kenya. Wanahakikisha kwamba tuko na stamp yetu kwa kila kitu kinachouzwa ambacho kimetoka nchini Kenya ama ambacho kitaenda kuuzwa nje ya nchi ya Kenya.
Okay.
Hiyo ni vizuri. Je, utafuatilia kuenda kutafuta website kujua zaidi kuhusu Kenya Export Promotion and Branding Agency? Utatoka hapa na ujiulize kama CIDC, Constituency Industrial Development Center, iko karibu na wewe, na ujiulize ni vipi mimi naweza kusaidiwa kuhakikisha kwamba nimeingia pale na kuanzisha kitu changu kidogo. Ama ni baada ya kumaliza hapa tutasema tu huyu ameongea vizuri ama huyu ameongea vibaya na tuendelee na kazi zetu. Lazima tujitume. Utatoka hapa na uende utafute Kenya Industrial Estates KIE iko wapi karibu nawe, na kuenda kwa ofisi zetu kule na kuuliza, je, ni nini mnaweza nisaidia? Mimi ni mwanabiashara mdogo, natafuta 300,000, mnaweza nisaidia fidi ama loan kidogo? Tujitume.
Tujitume. Naibu Waziri David Osiany pale vile akiwa anazungumzia.
Naam.
Kabla nikuachilie jamani, naibu, kuna pia dhana pia kwamba nyinyi vijana mkichaguliwa katika mamlaka ama wanasiasa na kadhalika, kidogo mnasahau vijana wengine, pia mnaanza kuchukua zile itikadi na nini za maybe wataita wazee wale ambao wako katika serikali na kadhalika na kadhalika.
Naam. Naam.
Hili sijui unalichukulia namna gani? Alafu kwa tutamalizia pia tuambie, je, unaona nafasi za vijana katika 2022 uchaguzi mkuu ujao ziko namna gani?
So kwanza wacha niseme mimi binafsi hata sitaki kuitwa mheshimiwa.
Ndio.
Mi nataka mniite tu ndugu David Osiany.
Okay.
Ndugu sawa, tosha. Kwa sababu unapoweka majina kama mheshimiwa, basi hata vijana wanaogopa kufika kwako. Kuna siku naam, asante.
Samahani ndugu Osiany.
Kwa sababu unajua mimi sitaki kuweka gap kati yangu na vijana wenzangu, kwa sababu mimi ni representative ya vijana, ili kwamba wakati rais anaongea na mimi lazima nimjulishe ni nini haswa inaendelea na vijana. Kwa hivyo ninajua kuna vijana ambao wamechaguliwa kisha wakapanda ngazi wakajiondoa, hawataki kuona na vijana. Hakuna wakati wowote ninapoenda jijini, kila mahali, iwe Eldoret ama wapi, Lazima nipitie na niongee na vijana. Ukija ofisini mwangu si mbali, mwezi uliopita niliita mechanics wangu waje ofisini, tusemezane. Tusemezane. Hiyo ni ofisi ya umma, sio yangu binafsi. Yangu binafsi iko kwingine. Kwa hivyo mimi nataka kuwa mtumishi, servant. Kijana, ndugu, mtumishi David Osiany, sawa. Nafasi za vijana katika uchaguzi wa 2022, mimi nitawasihi vijana, sisi ndo wengi zaidi, na unajua future ni yetu. Future kama ni yetu, lazima mjitoe kihamri na muingie, mjitose ulingoni mwa siasa, mtafute viti, wale watakaopata wapate, lakini wale watakaopata wawe wazalendo, watumikie nchi, sio tumbo. Lakini nyinyi pia Wakenya, kutumikia nchi haimaanishi atawalipia fee kila mtu. Haitowezekana, kwa sababu yeye pia ako tuna salari yake kidogo. Lakini lazima wakue, wachukue upaumbele. Tunapotengeneza sera, hata ikuwe ni MCA, awe mtu ambaye akiwa katika parliament, bunge kule county, anaweza uliza maswali magumu, maswali tata, ili kunufaisha na kuinua maisha ya wale watu ambao waliomchagua. Kwa hivyo vijana, tung'ang'ane, wale watakaoingia waingie, wale ambao hawataingia sawa, lakini tujaribu wengi waingie kule ndani, ndio tuchukue usukani. Let us steer our own lives.
Vijana, mwisho kabisa, wanasema kwamba kuna age fulani ya wanasiasa ambao wangelipenda wakae parking.
Naam.
Wewe unaona namna gani?
Unajua hata kwenye siasa hakuna cha kupewa bwana.
Lazima utafute.
Lazima unyakue wakati mwingine.
Okay.
Lazima uende na useme hapana bwana, hamtaniambia mimi niketi hapa na mimi ndo nimekuwa niking'ang'ana sana. Lakini mwisho kabisa, vijana wenzangu, katika wizara wetu wa viwanda na biashara na uendelezaji wa mauzo, tafadhali ninawasihi, nimeongea hapa kuhusu vitu vingi, mvifuatilie. Msipofuatilia yatakuwa ni bure. Langu mimi limekuwa ni kuja hapa kwa niaba ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye anapenda vijana, ambaye ameweka mikakati kama Credit Guarantee Fund ili vijana walio katika biashara waweze kwenda katika banks zetu na kupewa loan kwa bei nafuu, ambaye amehakikisha kwamba tuko na mikakati hayo yote niliyoyasema. Tuko na Kenya Youth Employment Opportunities Project ambayo inaendelea.
Okay.
Tafadhali fuatilieni haya tuliyoyasema, ili kwamba kesho mnapokutana na mimi hamtanipiga na mawe mseme hamkutusaidia. Ila usaidizi uko katika kutengeneza sera tunavyofanya, lakini usaidizi utatimilika wakati sisi sote tutafuatilia haya maneno na kuyatafuta na kuyafuata ili yatusaidie kama Wakenya. Asante.
Wamesema tumuite ndugu mtumishi David Osiany.
David Osiany. Naam.
Thank you very much mheshimiwa.
Asante.
Ndugu.
Hey, zoea, zoea.
Asante.
Anza kuzoea.
Asante sana ndugu yangu David Osiany kwa kuja katika studio zetu za Radio Maisha.
Asante.
Nadhani kuna maneno mawili matatu ambayo pia tu maybe Mkenya alikuwa hajui, kwa hivi sasa ameyajua.
Hata mimi ninaondoka hapa nikiwa ninajua ni vipi tutakavyo, ni nini tutakaza kabisa.
Okay, thank you very much sir.
Asante.
Kwa mpigo.